Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Bana, tunaye ERIC OMONDI, mchekeshaji kutoka Nairobi, Kenya, ambaye ametua Tanzania kimya kimya, lakini kama ambavyo unajua waandishi wa habari hatunaga shughuli ndogo, tumemkuta na tutapiga naye story nyingi. Karibu sana Tanzania my brother.
Nashukuru bro.
Poa.
Nashukuru. Niko sawa kabisa.
Mbona kama ni kimya kimya sana hivi na tulikuwa tunapata taarifa kwamba Eric yuko Tanzania, Eric yuko Tanzania.
Umepata taarifa wapi na mimi hata nimekuja chini ya maji? Niko poa lakini nashukuru.
Okay. Sawa, karibu tena Tanzania.
Nashukuru sana. Asante, nashukuru.
Sawa. Mara ya kwanza ulikuja hapa tukaona Wife Material ikaenda Kenya, lakini wakarudi huku.
Wife Material. Wakarudi tena.
Ukaja mara nyingine tukaona ni mchongo wa Wife Material pia.
Tena.
Ni mchongo huu huu au kuna nini kingine pia?
Sio wife material, sio mchongo mwingine. Nimekuja kuna hata tuseme chakula tunapika, sivyo? Niseme hivyo, tuna prepare kitu kubwa sana ambayo inakuja next month hapa Dar es Salaam.
Kwenye upande wa comedy.
Upande wa entertainment. Wacha niseme comedy.
Okay.
Wacha niseme entertainment.
Sawa sawa.
Maanake itakuwa na comedy na bado kutakuwa na visanga vingi sana, vingi sana.
Umekuwa na show ambayo imekuwa imeteka attention kubwa sana, Wife Material, ambayo mwendelezo wake kama unaonekana kusuasua hivi.
Yes. Yes.
Nini tatizo hasa? Maana tulikuwa tunaona serikali kama ilitaka kuifanya isiendelee, lakini ikataka kuendelea, lakini haiendelei tena.
Tulikuwa na tashwishi kidogo tu, unaelewa ile ni reality show. Manake reality hakuna pale kupanga ama kuscript. Ni watu wanakutana na wanaishi maisha yao. Sasa saa zingine unapata vitu zinafanyika ama kutendeka ambapo hamjazipanga. So ile mara ya pili kukawa tulikuwa na vitu mingi zilifanyika ambapo siku moja tutaongelelea.
Okay.
Yeah. Kuna ilibidi tuisimamishe. Na hiyo ndio show sasa, ushaelewa? Maanake ni real, ni reality. So tulikuwa na issues, kuna wadada wawili pale, mmoja kutoka Tanzania, mmoja kutoka ya Uganda. Sitasema nani, lakini kukakuwa na issue kidogo, tukajaribu kusuluhisha, lakini ikashindikana. Na hiyo ni maisha hiyo. Sasa tukasema wacha tuisimamishe kidogo, itaendelea tu. Ya sasa, lakini sasa ubaya sasa, ile ya kwanza ilikuwa ya Kenya, ya pili ikakuwa ya East Africa. Sasa hii ya tatu ni ya Afrika. Mimi naye nikishindwa kupata mke,
Kwa noma.
itakuwa lazima nipate sasa.
Unaweza vipi kumwendo mtu kama Gigi ambaye kibongo bongo watu wengi wanaona kama Gigi kashindikana hivi kutulizwa na vitu vingine, lakini ERIC OMONDI aliweza kumsafirisha kwenda kula kaishi na wanawake wengine na vitu vingine.
Gigi Money. Gigi yupo sawa. Gigi rafiki yangu wa dhati, wa karibu sana. Gigi ako sawa. Unajua Gigi personality yake, karakta yake ni ile ile, lazima tumkubali vile yupo. Manake pia ni mtu mreal sana. Sio kama wengine wetu saa zingine tunajua kujificha ama kuficha maneno. Gigi anaamka na venye anaamka ndio yupo, na venye anaenda ndio yupo, na venye anarudi ndio yupo, yupo hivyo vile vile.
Wanasema kwamba alitoa comment ambayo kwa ERIC OMONDI haikuwa nzuri siku za hivi karibuni. Nafikiri uliona pia kwenye page yako kwamba unavyotufanyia hivi, hem tueleze nini hasa kinatatiza hapa.
Kwenye page yangu.
Tukaona kaka mpaka kama una ugomvi wa Gigi na Eric, kwa nini tena?
Gigi, mimi siwezi kuwa na ugomvi na Gigi. Gigi mimi hata mimi mwenyewe sijamuelewa pale.
Kweli.
Hata sijamuelewa pale. Hata mimi mwenyewe amenipata off guard. Ushaelewa? Na ningependa na ngoja jua alisema pale mimi nitaongea. So nikienda kumjibu nikaona kisha kashasema, katasema. So mimi nikasema acha niwe ni mtulivu, nisubirie.
Mbali.
Maana sikumuelewa. I didn't understand fully. Yeah. Gigi pia ni kiki, ushaelewa? So huwezi elewa kama ni serious ama ni Gigi ni kama comedian. Unya mcheshi hujui saa zile anachekesha na zile yuko serious. So Gigi pia yuko vile.
Sawa. Ilikuwa ni safari ya moja kwa moja tu kuja Tanzania ukachukua jiko lako ukaenda kutulia, sio kuzunguka kama ambavyo unazunguka nchi tofauti kutafuta mwanamke.
Inabidi nizunguke, maanake mahali tumefika sio kama babu zetu ama baba zetu. Saizi kupata mke ngumu, ngumu sana. Sasa mimi nataka Waafrika haswa Waafrika East Africa wanichagulie bibi, waseme Eric huyu ndio yafaa, tumemwona tabia zake venye yupo, huyu ndio anafaa. Manake sasa iwe ni kama kitambo, unajua kitambo mtu alikuwa anatafutiwa bibi. Ni kama tunarejea pale, manake mahali imefika imeshindikana bana. Dunia imegeuka, ime change. So mimi nina imani ya kwamba nikileta hawa wadada pamoja, waishi pamoja kwa wiki tatu, wa Tanzania, wa Kenya, wa Sudan, wa Rwanda, wa Burundi, wawaone waseme Eric wewe ndugu yetu mdogo, huyu ndio mke.
Sawa. Diamond amezunguka sana, ana familia Uganda, ana familia Kenya na sehemu tofauti.
Kwa nini unahisi Kenya kidogo kulitokea matatizo na haikuwa ndoa kama ambavyo watu wengi walikuwa wanadhania? Kwa sababu ni moja kati ya watu ambao walikuwa ukipromote hicho kitu kikubwa ya Tanasha na Diamond wakaachana baadaye na hatukuona ndoa na vitu vingine.
Ile ya kwanza ile niuma sana manake mimi mwenyewe ndo nilimleta Tanasha Dar es Salaam, nikampa Diamond. Yeah? Nikampa Diamond bana. Hata Diamond baada ya kuwa amemaliza kulipa mahari. Na mimi ndo nilikuwa nachukua mahari nikipeleka Kenya.
Kidogo kidogo.
Kidogo kidogo tu. So baada ya kuna deni pale, sasa siwezi muomba ile deni manake sasa unaishaelewa. Lakini lazima alipe manake kuna kijana pale Kenya, Naseeb Junior.
Naseeb Junior.
Sasa ile mimi na Tanasha watamalizana. Mimi pesa yangu animalizie. Kama
Shangai. Ya kuleta jiko karibu.
ya kwenda tajiko karibu.
Ungependa kuona mahusiano yanarudi pamoja wakamlea Nasib.
Wako sawa. Unajua pia ni maisha. Leo ni kama sio kukosana vile, kukosa kusikizana. Lakini mkishakuwa wazazi ni hivyo, mpende msipende, lazima mtasikizana, ushaelewa. Kama ingekuwa ingekuwa wazazi ingekuwa tofauti. Lakini mkishakuwa wazazi, mpende msipende, kuna ule kijana pale. Jina kijana ni ya Diamond. Ule Naseeb Junior.
Unaonaje Diamond kuingia kwenye nomination ya tuzo ya BET? Kwako kama Omondi umeipokeaje msanii kutoka Kenya?
Diamond atashinda, na mimi sio prophet. Mnahitaji kwa Kiswahili prophet. Nabii. Mimi sio nabii, lakini naweza kuambia Diamond atashinda asubuhi mapema 27th. Atashinda kwa maana kuna na sijaelewa Tanzania. Juu sisi wa Kenya na wa Uganda tunampiga support, tunamposti, tuna vote. Lakini wa Tanzania tunasikia mnasema Burna Boy. So tumechanganyikiwa bana, hatuelewi. Manake Diamond atashinda, manake unaona venye wale wa Tanzania wanasema no. Ndio sasa hiyo ndio sasa campaign. Juu sasa attention yote iko kwa Diamond. Haiko kwa wale wa Nigeria. Juu wale wa Nigeria kimya tu, hakuna mtu anawapinga, hakuna mtu anaunga mkono, lakini Diamond hawa wanawapinga. So jina Diamond inaenda juu katika ile kukataliwa na kukubaliwa, na ina create talkability, na hiyo inaitwa showbiz. Sasa wale ambao wanaona kwamba wanafanya Diamond ama wanasema Diamond asipigiwe kura, wao ndio wanafanya kampeni kubwa kutushinda sisi, na tunasema ni asante kwao, waendelee. Huyo mwingine anaitwa Mwijaku ama nani? Mjukuu Mwijaku, kijukuu huyo mwana huyo nini huyo mtu huyo tunasema ni asante.
Mwenye kampeni na ya Burna Boy.
Mimi nataka muende mwambie ERIC OMONDI kama president wa Entertainment Africa, anasema ni asante kwa sababu asingekuwa ni yeye Diamond angelishinda. Ya ukweli mbele ya Mungu. Sasa ile kazi anafanya anatumika na Mungu. Na tunasema ni aendelee vile. Sasa leo nimeona mamka hajapinga, aende kupinga kila siku.
Endelee.
Na wale wanatoa signature waende juu itafikia BET washangae, ai mbona lakini alafu pia ni vizuri BET, mimi naweza kuambia BET. Maana pia msijichukue wadogo. Hii na itafikia BET. Wanahitaji sana East Africa. So waachane na Nigeria. Wale hata walishashinda. Watu wapatie East Africa ndio sisi pia tuwatizame, ushaelewa? Asante ni bro.
Mimi nataka ni uzungumze impact ya wewe kucheza Attitude ukiwa ni shabiki mkubwa sana wa muziki wa Diamond Platnumz.
Oh, wabongo. Brother. Attitude ya Harmonize.
Harmonize.
Unajua watu wengi wanasema ati mimi ni shabiki mkubwa ya Diamond, ila mimi sio shabiki wa Alikiba ama Harmonize. Mimi ni shabiki wa muziki mzuri.
Okay.
Na kusema ukweli, Diamond tangu Mbagala hakuna siku moja ametoa ngoma sio hit. Anatoa ngoma nzuri nzuri. Wakati Harmonize anatoa ngoma nzuri, mimi lazima ni support. Yeah.
Okay. Vituko vilikuwa ni vingi.
Hata Alikiba.
Noma sana. Ongea na Watanzania huko Bongo sasa hivi.
Nasema ni asante sana kwa Tanzania kwa ile support wamenipa. Mimi nashukuru Tanzania sasa imekuwa nyumbani. Sasa mimi sio mgeni tena. So nashukuru sana bro.
Watu wakapumzike.
Asante bro.
Asante.
Abarikiwe sana.
Asante sana kaka.
Asante bro.
Nashukuru.
Asante.